Haya, State House amebomoa kila kitu akafanya repair, hajatangaza ya kwamba mkandarasi ilikuwa nani na ni pesa ngapi imetumika State House. Hiyo ni William Ruto, kwa sababu yeye ndiye mwenye kandarasi. Haya, William Ruto huu moja ndio William Ruto. Unajua kuuza William Ruto ni ngumu ndugu yangu. Kuuza William Ruto. Saa zingine naoneanga wenye wanauza William Ruto ni ngumu. Ndio naona watu wamechanganyikiwa. So ukiona William Ruto amevunja bar State House akaweka mambo ya maombi. So wacha nikupee budget ya William Ruto mwezi wa 9 last year, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Hiyo ni budget wa watakatifu. Within 3 months William Ruto ametumia 2.2, 2.2 ndugu yangu. 2.2 billion. So unauliza 2.2 billion kwa mwezi 3. Ruto alikuwa anafanya naye kazi gani? Ni chai. Na kama pombe ndio bei kali kwa sababu kuna pombe ya 10,000 na kuna pombe ya 200,000. So wao wakunywi pombe. Ni sukari ni pesa ngapi? Na maziwa itakula hii pesa 2.2 billion kwa mwezi 3. Ndugu yangu, ya mwisho, jamii wa Kikuyu hakuna mtu anawachukia, tunawapenda. Lakini mtakuwa watumwa kwa serikali yenu. Hii hatutawaficha. Unajua ukioa bibi, sisi wengine tunakusaidia kupenda bibi yako. Hatutakuja kuambia bibi yako ni mbaya. Kwa sababu tunataka huyu bibi azidi akupore, kama ulikuwa na mali tutoshane na nyinyi. So mmechagua bibi anawapora. Wacha Ruto wapore hadi ile siku mtajua kwamba mnaporwa, tutasema basi tuko level moja. Uhuru Kenyatta ni mlevi, alikuwa anajali wa Kikuyu. Uhuru Kenyatta ni mlevi, hakukuwa anadhulumu jamii zingine. So how comes the same same ambao walisema ya kwamba wanachagua mtakatifu, kahawa leo anunuliki, majani anunuliki, makademia anunuliki, maziwa anunuliki. Na nikimalizia kwa maziwa, walisema ya kwamba wakichaguliwa maziwa watauza, watanunua kwa mkulima 50 per liter ama 100 shillings kwa liter. Unaona? 500 ml ndio tunanunua 60, ambayo hiyo si lita moja. 500 ml. So haya maziwa kama wanasema kwamba watanunua per liter na 100, kwa sababu walikuwa wanapiga hesabu ina Uhuru Kenyatta. Wamaliza Uhuru Kenyatta alafu wabaki na kampuni. So kama kampuni KCC ndio wanataka kuuza, wanatafuta mnunuaji. Wewe maziwa yako unaenda kuuzia wapi mtu wa Central? Na Uhuru William Ruto naye anauzia Uhuru Kenyatta maziwa. Yaani William Ruto anakudanganya, yeye anakuuzia Uhuru Kenyatta maziwa na hiyo pesa Uhuru Kenyatta ananunua na hiyo 35 ama 50 shilling. Na yeye pania anakuambia tunatengeneza kampuni ya serikali tutanunua na 100. My friend, Ruto ni mteja Uhuru Kenyatta kwa maziwa. Yeye anakuambia leta kwangu nitanunua na 100. Ndugu ya nani mjinga? Watu wa Central mlidanganywa. Mlidanganya ndugu yetu. Uhuru Kenyatta bado hajakufa. Na ile siku mtaenda kupiga magoti kwa Uhuru Kenyatta mtapona. Na kama hivi ngojeni kukua maskini. Hiyo ndio maoni yangu mimi.
Okay. Safari hii hawa watu wametuzoea siku nyingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Sianda, watu wa Mumias. Safari hii nimewapatia hawa watu notice ya kwamba 2022 hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Wajipange.
So thank you very much Bwana Speaker, kwa sababu mtu ya makanga ndio ni huwa nasahau makanga kwa sababu makanga ndio sikusikia. Kuria iko kwa serikali. So tafadhali makanga nafikiri ni Oscar Sudi. Huo ndio mtu ya makanga. So aliye na swali, sawa sawa ndugu.
Kwamba wakati aliguza Waluhya aliwaweka kwamba ni sehemu ya serikali, wanasema wao ni sehemu ya serikali. Langu ni kumrekebisha tu kwamba kama Ruto aliunda serikali na Waluhya 1.1, saizi nafikiria Ruto amebaki na 0.1 Waluhya ndani ya serikali, sababu hata huyu Mudavadi unapata wale wabunge walipita UDA sehemu za Bungoma wanarudi ndani ya Ford Kenya na wanaanza kulazimisha Mudavadi apeane divorce ndani ya UDA, kwamba wanataka Ford Kenya ijitenge na UDA na ikae kando. So ni kurekebisha tu kwamba kama kuna pahali watu wanajihesabu nje na watu washaanza kujipanga kinyume na UDA ni Western. Na hilo ndio nilikuwa nataka nikurekebishe.
Okay, kuja haraka Kazungu.
Mr. Speaker, asante. Majina yangu ni Michael Kazungu. Mimi ni mbunge wa kule.